Kibiriti TV.
Hii hali inasikitisha. Lakini tuna barabara yetu ya Chikonji, Kibaoni na Nyanja kuelekea Chikonji. Ile barabara Kibaoni na Nyanja kuelekea Chikonji tumekuja kuwekewa kifusi, ni tope tupu. Ikinyesha mvua, hawa watu wa Nangaru ni mashahidi. Barabara za kutoka magari ya kutoka Nangaru kuelekea Lindi zinashindwa kupita, zinazunguka mpaka Nanyanja kuliko kawa afadhali. Lakini leo barabara ya Nanyanja kwenda Jangwani maana yake ndio imeharibika zaidi, hatuna barabara. Ukitoka Jangwani kuelekea Likabuku, pale pale karibu na Jangwani kijijini, pana karavati ambalo limejengwa. Ile barabara leo imebomoka kabisa, mawasiliano ya barabara hakuna. Maji yamekatisha barabara, yamezusha ufereji mkubwa. Tumefika asubuhi tunatafuta barabara ya kupita hakuna, maana yake hali si mzuri.
Katika barabara yetu ya Mtumbikile kibao cha Moka pale wametengeneza, tunashukuru. Lakini kuna kipande kama cha kilomita 1 au 1.5, najua taarifa anazo. Kipande kile kwa huku mwanzoni upande mmoja kuna mfereji wa Nangaru ambao kingo zake zimeanguka, hivyo zinafanya maji yanapojaa yanaingia mpaka barabarani na kufanya barabara ile isipitike. Kwa mfano hapa tunapokuja, mimi juzi na jana nimeshindwa kurudi kwa sababu ya maji. Maji yanafikia hadi kifuani. Kwa hiyo kutokana na hilo tuliwapa ushauri kwamba wangeweka tuta na tulikubaliana, lakini wamekuwa wabishi. Sasa ningeomba hili kwamba makusudio yangu alifikirie na aliangalie, kwa sababu watoto zaidi ya 70 wa Mtumbikile hadi kwa jumla ya sasa wana wiki siku zisizopungua 14 hadi 20 hawajaenda shule.
Lakini mifereji ile ikikusanya maji inakuja kumwaga katika kata ya Rahaleo. Na kwa bahati mbaya zaidi tunaondoa mafuriko kata ya Mwenge, lakini tunaleta mafuriko katika kata ya Rahaleo. Sijajua wamejipangaje kuhakikisha haya maji wanayoyakusanya kutoka katika kata ya Mwenge hayawezi kuathiri nyumba na maisha ya watu wa kata ya Rahaleo. Kwa mfano, kuanzia kwa Maimu mpaka kuelekea roundabout ya uwanja wa Fisi, kwa miaka ya nyuma yale maeneo yalikuwa hayana mafuriko, lakini kwa sababu sasa hivi maji yanakusanywa mengi kutoka katika kata ya Mwenge, ile mifereji inazidiwa. Lakini pia kuanzia kwa Mzee Kachui mpaka eneo la shule ya msingi Rahaleo, pale pia ule mfereji unazidiwa na yale maji, unasababisha mafuriko.
Watu wa TARURA wachukue mawazo yetu kwamba sasa hivi watoke ofisini waingie field, wapite kuangalia miundombinu jinsi inavyoharibika. Kila mtu ukimsimamisha hapa atakulalamikia barabara kwenye kata yake. Mimi kwangu mifereji haijakamilika, haijaisha, barabara yangu haijaisha, mvua zikinyesha, yaani ikinyesha tu ile ya shilingi 50 ile, bara lake hatari. Sasa wataalamu wa TARURA sasa hivi waingie field, waje wakutane na sisi tuwapitishe kwenye zile changamoto ili tujue namna gani tunaweza tukazitatua.
Kibiriti TV.
Baraza la Madiwani la Manispaa ya Lindi wamepitisha bajeti ya mwaka wa fedha unaokuja kwa maana 2024 na 25 ambayo ni ya thamani ya bilioni 5.3. Na bajeti hii ni kwa maana ya majimbo ya uchaguzi la Lindi mjini na jimbo la uchaguzi la Mchinga, ambapo jimbo la uchaguzi la Lindi mjini bajeti yake ni bilioni 3.6, alafu lile la Mchinga bilioni 1.7. Na kwenye bajeti hii kwa mwaka huo tutafanya matengenezo mbalimbali ya barabara, lakini kikubwa tutajenga tabaka la lami, yani barabara za lami zenye urefu wa kilomita 2.4 ambazo ni sehemu tano tofauti, kwa maana kwamba Mnazi Mmoja, Mtange, hapa Boali, na shule na barabara mojawapo ni ile ya kwenda kwenye shule maalum ya sekondari inaitwa Lindi Girls Sekondari, ile ambayo iko Kilangala ambayo imefunguliwa mwaka jana. Na wakati wa uwasilishaji malalamiko yalikuwepo kwa sababu ya matatizo ya mvua, kwa sababu mvua mwaka huu zimekuwa nyingi, kwa hiyo sehemu nyingi zimeathirika. Lakini tumeahidi kwamba kwa kutumia fedha hizo Tutafanya matengenezo ili kuwezesha miundombinu ya barabara kurudi katika hali ya kawaida na wananchi waweze kutumia miundombinu hiyo katika kupata huduma mbalimbali.
Kibiriti TV.